Chini ya muungano wa Azimio vitashindana viti vyote ila tu kile cha urais. Hii ni kwa mujibu wa Yusuf Noah Refigah ambaye amejitokeza kuwania kiti cha ubunge wa Kibra kupitia chama cha DAPK. Yusuf Noah ambaye anatambuliwa na kazi yake kama mwanzilishi wa kikundi cha muziki cha wa Grandpa Records ameahidi kuendeleza kazi za aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Ken Okoth pamoja na kuendeleza yale ambayo ni maswala ama mawazo yote ambayo aliweza kuyaacha mbunge aliyekuwa katika sehemu hiyo Ken Okoth. Tuweze kupata alichokisema na kauli yake kuhusu swala la kuwania viti.
Akizungumza katika eneo la Kibra, Yusuf Noah ambaye wengi wanamtambua kwa jina lake la usanii Refigah amejiwasilisha kuwania kiti cha ubunge wa eneo la Kibra kupitia chama cha DAP-K.
Azimio, nadhani hata kiongozi wangu wa chama cha DAPK amesema sio mara moja ama mara mbili. Kile tunafanya sisi tunamsupport His Excellency Raila Amolo Odinga for presidency, lakini viti zingine zote, iwe governor, iwe MCA, iwe mbunge, iwe women rep, hakuna zoning. Tutakuwa na friendly fight kila mahali. Yes.
Noah ambaye pia ni mshirikishi wa chama hicho mjini Nairobi ameahidi kuwa chama hicho kiko tayari kuanza kampeni za kujishindia viti mbalimbali mjini Nairobi, kaunti ambayo siasa zake zimetawalwa na vyama vya ODM na Jubilee.
Na zaidi activation ya Nairobi, hiyo tunaita the leopard in the city, chui anaingia mjini. Tunailaunch leo, leopard anaingia mjini kuanzia next week. Viongozi wote wa DAPK tunaingia all the 17 constituencies ya Nairobi. Yes. Asante.
Noah ameahidi kuendeleza mipango ya aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Ken Okoth na pia kuweka mbele mahitaji ya jamii zote katika eneo hilo la Kibra.
Mimi ningependa kuendeleza na kufanya zaidi ya kile alikuwa amefanya. Ukiona kwa sekta ya elimu, marehemu Ken Okoth alifanya kushinda nadhani kila mbunge Kenya hii, na ni kitu ambayo nadhani inafaa kwenda zaidi. Ikifika pande ya sports, ni kitu ambayo nimekuwa nikifanya for some time. Nimekuwa nikisupport timu nyingi sana hapa Kibra. Kitu ya kwanza, mimi najiita mtoto wa Kibra. Mimi sijioni kama Mnubi ama Mjaluo ama Mluya. Mkazi wowote wa Kibra ambayo ana shida ambaye itahitaji msaada kutoka kwa ofisi wangu, nitakuwa mstari wa mbele kusaidia, iwe ni jamii yoyote, dini yoyote. Kuongelea jamii ya Kinubi, jamii ya Kinubi yenyewe tumekuwa na challenges ya vitambulisho. I think one of the major issues ni hatujakuwa gazetted officially as a tribe in Kenya, but ni shughuli ambayo nilianza.
Muungano wa Azimio la Umoja unaleta pamoja vyama mbalimbali vikiwemo ODM, Jubilee na DAP-K. Calvin Kodalo, LookUpTV.
Naam, na tukisalia katika masuala ya hayo ya siasa ni kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na yule wa chama cha KANU Gideon Moi hii leo wamefanya mazungumzo katika ikulu ya Uganda na rais wa Uganda Yoweri Museveni, huku wakisema kwamba madhumuni ya mazungumzo hayo ni kuhusu ama kuhimiza amani katika nchi ya Sudani Kusini ambayo huenda ikaathiri nchi ya Kenya pamoja na Uganda. Tuki